Katika hatua nyingine, Simba imeondoka alfajiri ya leo kuelekea pale nchini Misri ambayo itaanza kambi ya maandalizi kuelekea msimu mpya wa mashindano. Baadhi ya nyota wa timu hiyo walikuwa nchini pamoja na kocha msaidizi Suleiman Abdallah Matola na meneja wa timu Patrick Rweyemamu wameondoka leo alfajiri kuelekea pale nchini Misri. Nyota wengine waliopo nje ya Tanzania pamoja na kocha Fadlurahman Davis wataungana na timu hiyo moja kwa moja kule nchini Misri. Hii alfajiri wanaondoka na unaona zile walizovaa zile za juu.
Alfajiri hiyo.
Kweli msimu huu Simba amekuja kivingine. Amependeza bwana Michael Johnson.
Wamekuwa bora, wamekuwa na jezi pia. Umeona jezi ya Deluc. Unaona kabisa ubunifu umeongezeka, wamekuwa na ubora mkubwa sana, kwa sababu moja kati ya changamoto pia ya
Dese yupo mkoa. Mwanao Joshua.
Budo.
Mutale.
Budo.
Moja kati ya pia changamoto
Nyota tunasema mchezaji bora wa fainali ya shirikisho.
Au mchezaji ana begi kubwa kama aenda kuhamia. Nani Ateba?
Rashid, tukizungumzia
Mimi tena siwezi ndio uko kwenye
kambi ya Simba, tuliona msimu uliopita Simba walikuwa Misri pia au Turuki?
Misri.
Misri.
Walikuwa Misri.
Yeah.
Mji wa Ismailia.
El Guna nafikiri sio Ismailia katika yeah.
Ismailia.
Wamerudi Ismailia.
Mauritania Ismailia.
Okay.
Ni kambi ambayo pengine imekuwa na miundombinu vizuri kama tunavyojua huku tunavyofika kule na kuziona zile miundombinu yao. Kocha amefurahishwa nayo na yeye anakwenda kuungana na timu moja kwa moja kule na baadhi ya wachezaji ambao wengine wako kwenye timu zao za taifa wakiwa wanajiandaa na michuano ya CHAN. Tutegemee kikosi Simba mpya.
Yeah, kutegemea Simba mpya ni jambo la msingi kwa sababu ya kile ambacho wamekifanya msimu uliopita, na ni shauku pia kwa mashabiki wa Simba kuendelea kuona new signing za wachezaji wakitambulishwa kama hivyo. Nafikiri ndio matumaini yao makubwa. Kumekuwa na utamaduni huo sio tu kwetu Tanzania, nafikiri ni dunia nzima.
Ndio.
Baada ya kila msimu mpya kuwe kuna utambulisho wa wachezaji wapya kutokana na assessment ya mwalimu na mahitaji pia ya timu. Simba bado nafikiri hawajamaliza usajili. Kuna chani hapa inaendelea. Nafikiri watatazamia zaidi baadhi ya positions. Halikadhalika umekuwa ni utamaduni wa Simba pia kusajili wachezaji timu ikiwa kwenye pre-season. Kwa hiyo mimi sitashangaa kuona Simba wakiendelea kutambulisha wachezaji hata kama wakiwa kwenye pre-season.
Wachezaji.
Lakini location ya Mutale, Budo alimaliza vizuri sana ligi ya, lakini alianza ligi vibaya sana sana.
Umemwona Joshua Mutale? Yeah.
Moja kati ya wachezaji ambao mimi binafsi nilikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao sikupenda huduma yake mwanzo, namna ambavyo alikuwa anacheza.
Ulikuwa na matumaini makubwa
Alikuwa ni mchezaji ambaye alikuwa anacheza sijui yani tofauti na utaratibu ambao wa timu yenyewe, alichelewa ya, lakini dakika za mwisho akaanza kuonekana ni mchezaji mzuri, mchezaji tegemezi, mchezaji hatari.
au kukopa mazingira wakati mwingine anakuwa alichelewa. Ndio.
So mashabiki wa Simba na hata wadau wa mpira wanachotarajia kutoka kwa Budo ni kuona ile consistency ambayo alikuwa nayo kipindi cha mwisho, akiwa nayo ile, na bahati nzuri ana sifa ambazo mwalimu Fadlu anazihitaji. Mwalimu Fadlu anapenda mchezaji ambaye muda wote ni sprint player, mchezaji ambaye ana sprint muda wote, muda wote ana sprint. Sio mchezaji ambaye ana jog, kwa sababu ya falsafa ambayo yeye anahitaji.
Anaitumia.
Yeah, wakati yani ni sekunde chache mkipoteza mpira tunatakiwa kuretain ule mpira haraka, natakiwa tufanye shambulizi kwa haraka. Kwa hiyo unakuta mchezaji muda wote anapaswa kukimbia.